Utaishi wapi milele? Kwa haraka haraka nikupe sifa za kuzimu. Kuzimu ni mahali wanapokwenda watenda dhambi tu. Hiyo ni sifa ya kwanza. Yeyote ambaye una dhambi yoyote inajulikana au ni siri yako, ukifa leo au siku yoyote na hujashinda dhambi, haujampa Yesu maisha yako, haupo kanisani, uko msikitini, uko sehemu yote ya ibada, lakini dhambi zinaendelea kwenye maisha yako kwa siri. Kwa sababu kwenda kanisani hakuondoi dhambi, kwenda msikitini hakuondoi dhambi, kuimba kwaya hakuondoi dhambi, kuwa na bahasha ya zaka hakuondoi dhambi, kuwa mshirika wa dhehebu fulani hakuondoi dhambi. Dhambi zinaondolewa na mtu mmoja aliyemwaga damu yake msalabani, jina lake ni Yesu Kristo. Wanadamu wamejitahidi kuondoa magonjwa yote kwenye maisha ya watu. Magonjwa karibu yote yana tiba. Kuna ugonjwa mmoja umewashinda wanadamu, unaitwa ugonjwa wa moyo. Jina lake ni dhambi. Sema amen. Dhambi ni ugonjwa wa moyo. Hakuna chanjo ya dhambi, hakuna kidonge cha dhambi, hakuna kimiminika cha kunywa ili dhambi ikuachie, isipokuwa damu ya mwanakondoo, damu ya thamani iliyomwagika msalabani. Dhambi haiogopi dini yoyote. Dhambi haiogopi dhehebu lolote. Dhambi haiogopi hata mchungaji. Ndio maana tuna wachungaji wazinzi, ndio maana tuna maparoko wauni, ndio maana tuna mashehe wa ajabu ajabu. Kwani dhambi haiogopi cheo cha dini? Dhambi inaogopa uzima wa Mungu ulioko ndani ya roho ya mtu. Sema amen. Ndio maana tuna watu ni viongozi wa dini wanaiba hela za makanisa, wanajinufaisha wao. Watu wanagombania vyeo kwenye dini ili waweze kufanya maendeleo yao, wanajipatia hela. Hela za waumini maskini zinatumika kwa ajili ya matumbo yao wenyewe. Ndio maana haishangazi kuona wanakufa kwa kansa, wanakufa na mapresha na masukari. Utafataje sasa kupona kama unaishi maisha ya dhambi? Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima ufe tu. Lazima ufe tena kwa aibu na mateso. Dhambi haina mjanja. Anayeweza kuishinda dhambi ni ambaye amejitoa kikamilifu kwa Yesu. Kwenda kanisani hakuondoi dhambi ndani ya mtu. Kusali kanisa la Wapentekoste au la watu gani hakuondoi dhambi.
Amina.
Kubatizwa maji mengi au machache hakuondoi dhambi. Kuna watu wamebatizwa maji mengi na ni watu wa hovyo. Kuna watu wamebatizwa maji machache na ni watu wa hovyo. Kuna watu wamepitia mafundisho na bado dhambi inawafunga magori. Sema na watu wamepitia mafunzo yote ya kidhehebu lakini hayana msaada. Haya yote yanapata maana endapo Yesu kwanza ataingia ndani yako. Yesu hajaingia, hakuna mafundisho yanayoeleweka. Hata waliomsulubisha Yesu walikuwa na madhehebu, Masadukayo, Mafarisayo. Hao ndo watu walimsulubisha Yesu, watu walioshika maandiko lakini hawana uzima wa Mungu ndani yao. Ukitaka kutembea na Mungu vizuri na kuona uzima wa milele, njia ni moja. Yohana 14 mstari wa 6, Yesu akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli na mimi ndimi uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi.
Amina.
Madhehebu ni mengi, njia ni moja. Makanisa ni mengi, njia ni moja, na njia ni Yesu peke yake. Sema amen.
Amina.
We kumbatia dhehebu lako, we kumbatia dini yako, siku ile dini haitakuwa na kitu cha kufanya. Ukitaka kujua dini hazina msaada, hakuna dini hata moja ambayo Yesu aliacha. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Yesu hakuja ili tusali kwa mfumo fulani. Yesu hakuja ili tuombe haraka haraka au taratibu. Yesu alikuja ili walioshindwa na dhambi washinde dhambi. Yesu alikuja ili waliokamatwa na uovu, uovu uondoke ndani yao. Hiyo ndo kazi ya mwanaume anaitwa Yesu. Kwa hiyo wanaokwenda kuzimu ni watenda dhambi. Lakini sifa ya pili ya kuzimu, sifa ya pili ya jehanamu, ya kuzimu, kwa mjibu wa Mathayo 25:41, Mathayo 25:41, maandiko yanasema, kwa maana kuzimu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kuzimu haikutengenezwa kwa ajili ya wanadamu. Kuzimu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika wote walio hasi. Kwa hiyo haka eneo ni kadogo, kanamtosha shetani na nani? Lakini cha ajabu mnataka kwenda kujirundika huko. Unapoendelea na dhambi, maana yake unataka kwenda kujirundika kuzimu. Kaeneo kenyewe hakatoshi kwanza, kadogo. Alafu cha pili unakwenda kukaa na mapepo Maroho ya giza ambayo yalikuwa yanawaingia akina Hitler wanaua watu, yale maroho ya mauti ndio unakwenda ukaa nayo sasa, yasiyo na huruma na mtu. Maroho ya uharibifu ambayo anaifanya dunia isiwe mahali salama pa kukaa, ndio unakwenda kukaa nayo, yatakuminya. Yanayowapa watu mawazo ya kujinyonga ndio utakaa nayo kuzimu. Sikutishi, unakwenda huko kama utageuka na kutubu na kuacha dhambi. Kwa hiyo kuzimu hakuandaliwa kwa ajili ya wanadamu. Wanadamu walikusudiwa waishi na Mungu. Ushahidi upo. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema Mungu nami nikasikia sauti kutoka kwenye kile kiti cha enzi ikisema namna hii, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Mungu alitaka aishi na wanadamu, ila wanadamu wameamua kwenda motoni kwa sababu ya sigara. Wameamua kwenda motoni kwa sababu ya zinaa na uasherati. Wameamua kwenda motoni kwa hiari yao kwa sababu ya michepuko, kwa sababu ya kutoridhika, kwa sababu ya kuipenda dini kuliko ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo wanadamu wanachagua wenyewe. Unapochagua dhambi umechagua kuzimu. Unapochagua kumpa Yesu maisha na kuokoka umechagua mbingu. Wewe unachagua nini asubuhi ya leo? Uchaguzi uko mbele yako sasa. Ni sawa na mtu ambaye ameambiwa ukigusa hapa unakufa, ukigusa hapa umepona. Maamuzi ni yake. Unaposikia injili ni mwaliko wa Mungu, anataka kunusuru na mauti ya milele. Ni mwaliko wa Mungu, anataka usiende jehanamu ya moto. Ni upendo wa Mungu unakuita ili usihukumiwe. Sifa ya tatu ya jehanamu, ya kuzimu kwa ujumla. Kuzimu ni eneo ambalo lina mlango wa kuingilia, halina mlango wa kutoka. Hiyo ni sifa ya tatu ya kuzimu. Unaingia ila kutoka utoki. Kuanzia mtenda dhambi wa kwanza Kaini hadi mtenda dhambi aliyekufa sekunde hii inapoongea, wote wako sehemu moja. Aliyeingia sasa hivi anaambiwa huku sisi tuna miaka mamilioni hatujawahi kutoka, tunatamani kutoka, tunatamani tusikie injili kama hii wanayohubiriwa watu huko duniani, kwa sababu ulimwengu wa roho wanasikia kila kitu kinachoendelea duniani. Kule kuzimu ni rohoni, na sisi pia tunapoongea rohoni wanasikia. Kuna mtu anasema hayo maneno ningeyasikiaga nikayaamini. Ni mwezi mmoja uliopita nimekufa, niko kuzimu, sikupataga mhubiri wa kuja kuniambia habari kama hizi. Wewe umepata neema, neema imefunuliwa kwako, injili inahubiriwa kwako. Mungu hataki uende kuzimu. Usimwangushe Mungu aliyefungua mlango wa neema kwako. Ndivyo mlivyo wanadamu na mioyo migumu, ila kiboko yako ni kifo. Kifo kikija, mwanadamu yeyote huwa anafyata mkia. Jeuri inaisha, pesa zinaisha, elimu inaisha, mme mzuri, mke mzuri hakusaidii kitu hapo. Right, ungelitii na kuiamini injili asubuhi ya leo. Sifa ya nne ya kuzimu. Kuzimu ni mahali ambako kuna mateso, na sio kuna mateso, unateswa. Maandiko yanasema kwenye habari niliyosoma ya Luka 16:19 hadi 31, Ibrahim alimwambia tajiri, ulipokuwa duniani uliyapata mema yako, na sasa uko mahali hapo uko kuzimu unateswa, unateswa. Maana yake kuzimu kuna watesaji. Huku duniani hata mtu akikuminya na spana unaweza ukasema hey, wewe akukanyaga tu unasema wewe umenikanyaga. Ukienda kuzimu utakanyagwa vizuri. Kuna watesaji professional wanaojua kutesa, waliumbwa kwa ajili ya kutesa. Mungu alijitengenezea hao ili watese. Siende kuzimu mdogo wangu, siende kuzimu kaka. Kuzimu sio mahali pa kwenda. Mpe Yesu maisha yako. Siende kuzimu kwa gharama yoyote. Walioko kuzimu hawataki watu waende kuzimu. Tajiri akiwa kuzimu alisema nina ndugu zangu watano wamebaki duniani, sitaki waje. Mimi huwa nafikiri kwamba kifo cha wengi ni harusi. Nilifikiri atasema wakija atanipa company, acha waje. Cha ajabu anasema wasije. Kaka usiende, dada usiende, mama usiende huko, walioko wameshatuonya tusiende.
Amin.
Mpe Yesu maisha yako, usiende kuzimu. Ukisema tumesikia mahubiri mazuri haijasaidia. Kama hujatubu, lengo la injili halijatimia.
Kama hujageuka na kumpa Yesu maisha yako leo, lengo la injili halijatimia. Useme yani jamani, anahubiri yule kaka, sijaja unigawie maxi, mimi nina uzima wa milele. Yesu aliingia ndani yangu miaka 20 iliyopita. Hey, jina langu limeandikwa mbinguni, bado lako. Geuka asubuhi ya leo. Tangu umeanza kutenda dhambi umeongeza nini kwenye maisha yako? Tangu umeanza kuzini umeongeza nini zaidi ya kuwa na hofu? Hata akisema wanaotaka kuuza kwenye hili soko wapime damu, unaogopa kupima. Umeongeza nini tangu umeanza kuzini? Umeelewa na unataka kuokoka. Naomba urudie sala hiyo. Rudia sala hii, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako uliokusababisha uje duniani, utoe uhai wako kwa fidia yangu. Leo asubuhi nimesikia neno lako na nimeamua kwa hiari yangu kukupa moyo wangu na maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu.
Na maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu.
Kwa imani nimeokoka.
Kwa imani Nimeokoka.
Asante Yesu kwa kuniokoa.
Asante kuniokoa.
Tulia na Mungu akupe ujasiri wa kuleta ushuhuda katika jina la Yesu. Amen.